Change in the name of Jesus Christ. Historia yangu lazima ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. God is a destiny changer. He can change cry to happiness. Bwana Yesu asifiwe. He can change magonjwa kuwa uzima wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata kupata historia ya mtu mmoja ambaye alizaliwa akiwa mlemavu, mahali tulisoma in the morning, katika somo la kwanza in the Acts chapter 3 verse 1 to 10. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema ya kwamba Peter heals the cripple at the temple gate. Nataka tu tukasome kwa pamoja. Yes. Maana kuna wenye hawakuwa tukisoma somo la kwanza. My topic is my story must change, ama historia yangu lazima ibadilike. Basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake eh? Soma mahali pengine. Biblia inajifungua tu. Acts 3, 1 to 10. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Sasa hapa tunaona Peter and John walikuwa wanaenda tu kwa maombi masaa ya saa 9. Bwana Yesu asifiwe. And a certain man ambaye alikuwa amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake akiwa mlemavu, alikuwa anawekwa pale kwa gate ili akapate kusaidia. Nataka uchukue mfano, like now here it is the church and we have a person ambaye ni mlemavu anawekwa pale katika mlango wa kanisa ili apate kuomba watu msaada, ili watu wakamsaidia, maana hana nguvu za kutembea, hana nguvu za kufanya kazi, maana he was a lame. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa Peter and John wakati ukafika wa kwenda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ulipofika wa saa 9 kulikuwa na huyu mtu aliyekuwa pale. Verse 3 nasema mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Najua wewe unaona wale watu wanawekwa huku walemavu, ukipita hivi anafanya ile kamkebe yake anarusharusha ili ukapate kumuona. Bwana Yesu asifiwe. The same same case that applied to this lame man. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anatarajia ili, maana unajua kuna watu wanaweza tembea hivi, watumishi wa Mungu, amuone hivi, uone hivi, au useme nimepata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile mtu anaweza vaa, kuna vile mtu anaweza jiweka. Sasa huyu mlemavu anaona Petro na Yohana, anajua sasa pesa zimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inatuambia ya kwamba verse 4 inasema hivi, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. So it is like ukiona huyu mtu anaomba msaada, let me use John. Sasa namwambia niangalie. Sasa ye anajua ya kwamba pesa zinatoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Verse 5. Akaangalia akatarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, Akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja na wao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible hapa huyu jamaa anatarajia ili akapate kupata pesa kwa wale watumishi wa Mungu Petro na Yohana, lakini the Bible inatuambia ya kwamba Petro akamwambia ya kwamba fedha na dhahabu hatuna, lakini ambacho niko nacho kupitia mafuta ambayo Mungu amenitia, kupitia zile nguvu ambazo Mungu amenipatia, kwa jina la Yesu inuka na utembee, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, pata kusimama na miguu yako ipate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia ya kwamba huyu jamaa watu walikuwa wamemzoea kumweka pale kwa mlango, lakini historia yake ilibadilika hiyo siku ya kwamba hakuwekwa tena pale. Historia yake, wale walikuja kutoka saa 10 hawakumpata pale tena, maana Mungu alitumia watumishi wa Mungu ili wakapate kubadilisha historia yake. Watu walimjua ya kwamba alizaliwa akiwa mlemavu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walijua tu, walikuwa wamemzoea kumwona pale kwa mlango, wengine walikuwa wamezoea kumwona tu akiletwa pale kwa mlango, lakini the Bible is telling us ya kwamba wakati wa Mungu ukifika, lazima historia ya mtu ibadilike. Historia yake ikabadilika, kuombaomba kukaisha, akapata nguvu za kutembea, akapata nguvu za kumsifu Yesu, na watu wakashangaa pale chini, watu wakashangaa ya kwamba huyu ni yule tulikuwa tunaona ambaye hakuwa na nguvu, ambaye alikuwa anaomba watu msaada, lakini historia yake ikabadilika. Nimekuja kukutangazia ya kwamba we are serving great God who can change your situation, who can change your life today in the name of Jesus Christ. Pigia Yesu makofi. Huyu jamaa alikuwa anatarajia ili akapate kupewa pesa. Wewe umekuwa msaada kwa wangapi? Haleluya. Ninaomba ili kanisa likawe msaada kwa wengi kupitia utumishi ambao mafuta Mungu amekupaka, ukapate kusimama na mtu ukabadilishe historia yake. Petro anamwambia ya kwamba sina fedha na dhahabu, bali nilicho nacho ninakupa, pokea uponyaji kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kupitia haya madhabahu iko na nguvu, iko na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome pale chini, nataka tusome verse. Akamshika mkono, verse 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na ufundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akamshika kutoka pale chini na nguvu zikaingia katika miguuni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Verse 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika watumishi wa Mungu. Akapata nguvu za kutembea akirukaruka na kumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kubadilisha historia yako ili ukapate kurukaruka na kumsifu Yesu, ili ukapate kumwimbia wimbo mpya. Huyu jamaa hakujua kama historia yake itabadilika hiyo siku, na maandiko inatuambia ya kwamba pale chini watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa ni yule ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakashangaa, wakajaa ushangao, wakistarajabia mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, wakashangaa. Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Wanaokuona ufai in the name of Jesus Christ, wakapate kukuheshimu katika jina la Yesu Kristo.
Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Huyu jamaa alikuwa amezoea tu, na kuna wale walikuwa wanakona kazi ya kumweka pale mlangoni ili akapate kuomba msaada, lakini maandiko inasema ya kwamba masaa yake ya saa 9 ndipo historia yake ilibadilika, historia yake ikabadilika, akatoka pale chini akapata nguvu za kutembea. Nimekuja kutangaza ya kwamba huyu Yesu akona nguvu za kubadilisha. Huyu Yesu ukimwamini atakubadilishia historia yako. Huyu Yesu hawezi akashinda na jambo lolote. Alibadilisha historia ya huyu jamaa kupitia watumishi wa Mungu. Maybe wamekukejeli sana, even they have rejected you, they have despised you. Do not get afraid. Usijisumbue, kuja mbele za Bwana, ambia Bwana, "I want you to stay to change my story, change my life, oh Lord." Kama huyu mtumishi wa Mungu ambavyo alivyo change historia ya huyu jamaa, yeye alikuwa anatarajia pesa, yeye alikuwa anatarajia kupewa pesa akanunue nguo, lakini kupitia jina la Yesu Kristo miguu yake ikapata nguvu, akapata maisha mapya. Nimekuja kutangaza ya kwamba our story must change in the name of Jesus Christ. It doesn't matter how they have rejected us. It doesn't matter how they see us. It doesn't matter how they mock us. When we connect ourselves with the Lord, He will change our story. Like this man, maandiko nasema pale chini ya kwamba walipomuona wengi wakasema, "Huyu ni yule alikuwa anaomba msaada, huyu ni yule alikuwa anapewa pesa, lakini yeye anarukaruka akimwinua Yesu, maana amemtendea." Ninatangaza ya kwamba kuna ushindi ndani yako, kuna ushindi ndani yako, historia yako inaenda kubadilika in the name of Jesus Christ. Haleluya, haleluya. Historia yake ikabadilika saa 9. Alikuwa anatarajia pesa, lakini ambacho kilikuwa katika watu mtumishi wa Mungu Yohana na Petro kamwambia ukapate kupona katika jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, wapendwa wa Mungu, tukapate, sijui hii nitaingiza aje, tukapate kupea watumishi wa Mungu heshima. Haleluya. Our apostle, he can pray for you and your life gets changed in the name of Jesus Christ. Anaweza kosa kukulipia rent, lakini kukuja hapa na kukuwekelea mikono, unapata kazi, unaenda kulipa rent. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kosa kukupia pesa za kufanya jambo maybe, lakini kupitia kukuwekelea mikono maisha yako inabadilika. Ninataka kusema ya kwamba waliomuona huyu jamaa ambaye alikuwa anaenda kwa njia, wengine walistaajabu, wengine walishangaa, ni huyu ambaye tulikuwa tunamuona, ni huyu ambaye anainuka inuka, maana kuna nguvu katika ndani ya Yesu. Haleluya. My story must change in the name of Jesus Christ.